Uandikishaji wa wananchi wanaohama kwa hiari hufanywa kwa kuzingatia nani ni mkuu wa kaya na idadi ya wategemezi, mali na maendeleo yaliyofanywa na kaya, idadi ya mifugo na utambulisho wa makazi kwa kutumia nukta za kijiografia. Taarifa zote hizi huwekwa katika vishikwambi vyenye mfumo uliobuniwa na wataalamu wetu nchini wa TEHAMA uitwao Ngoromso. Awamu ya pili ya uhamaji wa hiari imefanikiwa vema, kwani tangu mwezi Aprili 2023 hadi Aprili ya mwaka huu kaya 793 zimeitikia kutokana na mpango huu na kuandikishwa, na zote zimegawanyika katika kata na vijiji vyote vya tarafa ya Ngorongoro. Vijiji ambavyo vimekuwa na mwamko mkubwa hadi sasa ni Olpiro na Masamburai kwenye kata ya Eyasi pamoja na vijiji vya Naiyobi na Kapenjiro kwenye kata ya Naiyobi. Hadi sasa ni kaya 160 tu zilizoandikishwa ndizo bado hazijahama, ambapo 67 kati ya hizo zinasubiri uthamini na 93 zinakamilishiwa taratibu za kuhama, ambapo kuanzia wiki ijayo kama nilivyosema zitaendelea na utaratibu wa kuhama.